Kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume. Kwa hakika ni fursa nzuri ambayo tumeweza kuipata, fursa ambayo ni ya kipekee kabisa, fursa ambao sio wengi ambao wameweza kuipata. Tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jambo la kwanza, niko na saa tu mbili,
Bashir, tabia yako utaacha, shika kamera.
na nasaha ya kwanza ni kuhusu wanafunzi, na saa ya pili ni
Hiyo ni fees.
Tukuongeze ingine.
kuhusu walimu wenye kufunza hawa wanafunzi.
Biscuit kama hii.
Kama wengi walivyosema, sisi ni watu ambaye tumeingia katika dini. Mwanzo hatuzaliwa katika Uislamu, lakini alhamdulillah, tunamshukuru Allah, leo Mwenyezi Mungu ametujalia akatupa taufiki tukawa ni katika Uislamu na akatupa nafasi ya kipekee ya kuufunza Uislamu. Alhamdulillah. Isipokuwa mengi yamezungumzwa, ningewaomba wanafunzi ambayo mmejiunga na Uislamu, jambo la kwanza mfanye bidii sana kuusoma Uislamu, kwa sababu dini yako ndiyo itakayokusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuwa ni Muislamu mpaka ufahamu dini na uelewe dini. Na hii madrasa nafikiri itakuwa ni ya tatu tangu madrasa ianze kubuniwa Eastleigh. Katika historia, mtu wa kwanza kulete fikra ya madrasa watu kusilimu Eastleigh ilikuwa ni mimi. Tulikuwa na madrasa pale Sunrise ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi sana mashallah, na changamoto ambayo imepita pale ya wanafunzi tunaifahamu, na hii ni katika historia ya Uislamu, ipo, sio kitu mgeni. Kwa hivyo usione unaingia katika Uislamu unapata misukosuko ukawa na fikra kwamba mbona ni mimi tu. La, katika historia ya Uislamu misukosuko ya mtu kusilimu katika maisha lazima itampata tu. Kisu ambacho kinafahamika sana, kama mjafikia mtakisikia. Kuna bwana mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayejulikana kama Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah alikuwa ni mtumwa kabla ya Uislamu aupate. Alikuwa akiishi na mtu ambaye sio Muislamu, yeye akiwa sio Muislamu na bosi wake akiwa sio Muislamu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kufanya kazi yake ya da'wa, habari ikamfikia Bilal bin Rabah ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad ama sahaba wa Mtume Muhammad. Basi akaupenda Uislamu, na pale pale Bilal akaingia katika Uislamu. Bilal aliposilimu na akaingia katika Uislamu, yule bosi wake, maana alikuwa ni mtumwa, hakupenda Uislamu. Basi akawa anamchukia Bilal bin Rabah kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya Uislamu wake. Ikafikia mahali ikawa wanamtesa Bilal bin Rabah na kumchapa mpaka anapelekwa sehemu ya jua kali, anavuliwa nguo zote, analazwa pale kwenye jua, kisha anaekelewa mawe juu yake.
Unajua yeye anataka yakashikwe sana.
Anaambiwa amkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, la, siwezi kuacha Uislamu, siwezi kuacha dini ya Kiislamu. Bilali ameteswa, Bilali akateswa, Bilali akateswa. Habari hizi zikatoka zikawafikia Waislamu. Habari ya Bilali kwamba anapata matatizo kwa ajili ya Uislamu wake ikawafikia Waislamu. Lakini angalia Waislamu wenye takwa, Waislamu wenye imani na kupenda dini yao. Mmoja wao katika Waislamu alipopata habari ya Bilal bin Rabah anayejulikana kama Abu Bakar Siddiq, alipopata ile habari, basi aliondoka kuelekea kwa ule bosi. Alipoelekea kwa ule bosi, Akamwambia, naomba uniuzie Bilal, naomba uniuzie Bilal nimnunue mimi. Yule bosi akasema, vile mimi namchukia huyu Bilal, hata hana dhamana ya kuuzika, niko tayari hata kumtoa bure, kwa sababu namchukia, kwa sababu ameuchukua Uislamu na akafuata Uislamu. Basi Abubakar akatoa pesa yake akamnunua Bilal. Bilal aliponunuliwa akatoka mikononi mwa yule bwana ambaye alikuwa sio Muislamu, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimetoka katika mikono ya asiyekuwa Muislamu, leo nitakuwa mimi ni mtumwa, lakini katika mikono ya Muislamu ambaye ni Abubakar. Alipotoka pande ile akaingia pande hii, akaambiwa la, Uislamu umepiga vita kitu kinaitwa slave ama utumwa. Kwa hivyo wewe tumekununua na kuanzia leo uko huru, fanya biashara zako, fanya kazi yako, lakini upate nafasi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu kabla ya Uislamu alikuwa akiishi huru, alikuwa hana matatizo, lakini baada ya kusilimu ndio pale alipopata matatizo kwa sababu ya dini yake. Hapa tumesilimu sisi wote, nikiwa miongoni mwao nimeingia katika Uislamu, na nyinyi mandugu zangu mmeingia katika Uislamu. Tunajua matatizo ambayo inapatikana katika familia, pengine mandugu zako watakutenga kwa ajili ya Uislamu. Itafikia mahali mpaka baba atakuchukia kwa ajili ya Uislamu. Itafikia mahali mpaka mama atakutenga kwa ajili ya Uislamu. Cha muhimu ni kwamba wewe kwanza fanya subira, ukijua kwamba wewe si wa kwanza kupata haya matatizo. Kuna watu wema waliotangulia kabla yako walipitia katika shida kama hizi. Cha muhimu kwanza fanya subira. Ya pili, usifanye uadui na wale wanaokufanyia uadui kwa ajili ya dini. Kama ni ndugu zako wanakuchukia kwa ajili ya Uislamu, wewe usiwachukie kwa ajili wanakuchukia kwa sababu ya Uislamu wako. Ni wewe uwe tofauti na wao. Kwanza uwapende wale, kwa sababu hauwezi kuwalazimisha waone kile ambacho wewe mwenyewe umekiona. Lazima kwanza wafahamu, na kufahamu kwao dini, kwanza wataangalia tabia yako katika Uislamu. Wataangalia, je, huyu aliposilimu na kabla kusilimu tabia yake ilikuwa namna gani, na baada ya kusilimu tabia yake iko namna gani? Ndio tukaambiwa katika Uislamu tuwe na tabia nzuri ambaye inaweza kumvutia mtu asiyekuwa Muislamu mpaka akaupenda Uislamu. Kama alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi namna gani Bwana Mtume? Nikimalizia kwa ajili ya wakati, Mtume alipokuwa akiishi, kuna bwana mmoja alikuwa hapendi kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hataki kumuona kabisa. Hapendi yeye ni Muislamu na anatangaza Uislamu. Basi akawa anaamka usiku kabla Mtume kuamka kwenda kuswali sala ya asubuhi, anakuja anaweka chafu katika mlango ya Mtume, kisha anaondoka. Mtume akiamka anakuta kuna chafu hapa, anafagia, anatupa, anaondoka. Huyu ni Mtume wa Allah, ashajua kabisa huyu ni fulani, Mwenyezi Mungu ashamfahamisha huyu ni fulani, jirani yangu. Hakuna siku ameondoka kwenda kumwambia mbona wamewekea chafu pale. La, Mtume amenyamaza, Mtume katulia. Kisha wakati mmoja ule jirani ameumwa, akawa ni mgonjwa. Siku ya kwanza kidogo, naona simu inaingia kwenye microphone. Siku ya kwanza hajakuja kutupa chafu. Mtume anaenda kuswali na kuta mlangoni hakuna chafu, ni kusafi. Mtume akaenda akaswali akarudi. Siku ya pili anaangalia hakuna chafu tena, anaulizwa maswahaba, fulani mbona siku hizi simuone? Anasema ule bwana Mtume yuko taabani, yule ni mgonjwa hajiwezi. Sema rafiki yangu. Maswahaba wanashangaa, rafiki yako ule wakati unajua na kuchukia ya Rasulullah, ule hapendi kukuona ya Rasulullah. Asema huyo rafiki yangu huyo, naomba mnipeleke kwake nikampatie pole. Yule ambaye anamwekea machafu katika mlango wake, Mtume anamwambia nipelekeni kwake niende nikamuone ule. Basi alipofika akaingia katika nyumba, anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule bwana amelala, hali yake taabani. Ule bwana alipomwona Mtume kaingia kwa mlango, akajua basi huyu Mtume kila siku mimi namfanyia madhila, namfanyia maudhi, leo amesikia mimi nimelazwa hapa ni mgonjwa, amekuja maswahaba kunimalizia, sina bahati leo. Basi Mtume alipoingia Kampa salamu ule bwana, kisha akamwambia, rafiki yangu, nimekosa kazi ambayo nimeizoea umenipa siku ya karibu siku tatu sasa, ile kazi ambayo umenizoea kunipatia sijapata kuona. Kwa hivyo nimesubiri mpaka nimeizoea ile kazi kiwango kwamba nimeikosa mpaka nakuja kutafuta uendelee na ile biashara yako. Hiyo ni mimi na wewe tunajua tu, hakuna mtu anajua. Kwa hivyo ningeomba wewe Mungu akuponye haraka, ile biashara unaendelea wewe uendelee nayo. Kisha mtume akatoka. Anafika kwa mlango ule bwana anamuita. Mtume anageuka anamwangalia ule bwana anasema, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Anaupenda Uislamu kwa sababu fikra yake alipoona mtume na maswahaba wameingia, huyu mimi ni adui yake, na mfanyianga shida kila wakati, na mpatianga shida kila wakati, leo niko mgonjwa, wamekuja kunimalizia. Mtume anamwambia ile kazi ambayo unanipatianga nimeikosa, nimeimiss. Kwa hivyo Mungu akupatia afya, hiyo biashara uendelee nayo. Hebu angalia, leo ingekuwa ni mimi na wewe tunafanyiwa mambo kama haya, subra ingepatikana, tungepelekana mpaka polisi, tungeenda mpaka kwa chifu, kwa mzee, sijui wazee wa mtaa, mpaka kesi iwe ni kubwa. Ile subra hatuna. Lakini inakuja historia hii ili si tuisome, tuchukue maisha na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo ndugu zangu mliosilimu, fanyeni bidii na mfanye subra. Kupata elimu ya Uislamu si kazi ndogo. Lazima kwanza ujipinde, lazima kwanza ukubali, lazima kwanza uwe na wakati wako kwa ajili ya dini yako. Yale ambayo yatakayokufuata nyuma, mwisho yatakuwa ni faraja. Saa hii utapata dhiki, utapitia katika njia ngumu ngumu, lakini baada ya dhiki utapata faraja baadaye. Na mimi nafurahi kwa sababu walimu wenu baadhi yao wameingia katika Uislamu. Kwa hivyo changamoto ambayo unaipitia wewe pia mwalimu ameipitia. Kwa hivyo kutakuwa na urahisi wa ushirikiano baina ya wanafunzi na walimu, kwa sababu walimu wanaelewa ile shida ambayo unapitia, kwa sababu pia yeye mwenyewe ameipitia shida kama hiyo. Kwa hivyo walimu, nyinyi muwe na subra. Hawa ni watu ambao wameingia katika Uislamu na wanapitia maisha magumu katika familia, katika maisha yao. Mtu ako na mke, pengine mke hata sio Muislamu, ana watoto, anafanya subra, pengine huyu mke hatakuja kubadilika baadaye. Kwa hivyo huyu ni mtu mzima, dunia najua saa hii ni changamoto, ukiingia huku kutafuta riziki. Kwa hivyo lazima akija mwalimu hawe na subra na mwanafunzi wake, hata kama ashiki kwa haraka. Kuna wengine ambaye ni wazito kushika, hata kama ashiki kwa haraka, usiwe na haraka ya kumchukia, kwa sababu unamfunza kitu kimoja wiki moja, akili imejaa mambo ya familia, mambo ya kikazi, mambo ya kimaisha, na pengine pia kuna msukumo wa kifamilia, hawataki kumuona kwa ajili ya Uislamu wake. Kwa hivyo insha Allah taala, ningependa walimu tuwe na subra na hawa waliosilimu, na nyinyi mliosilimu, ukiwa na tatizo lolote usiifiche. Ukiwa na jambo lolote ambayo inakusukuma usiifiche. Kaa na mwalimu wako, jaribu kumuelezea, mkae chini, mtaitatua, kwa sababu ukiwa peke yako una mambo katika akili yanayokusukuma kisha ukayaficha, yatakuumiza katika moyo na itakukoroga katika elimu yako. Kwa hivyo ni beta ukaangalia ni nani katika marafiki ambaye nasoma naye naweza kukaa naye nikamuelezea, tukashauriana katika jambo hili, nikapata ushauri kwake katika jambo ambalo inanisukuma. Hakuna mtu ambaye hana matatizo mbalimbali, na saa nyingine stress inakuja na kuzidia. Ni bora ukapata mtu wa kushare na yeye na ukapata mawaidha katika dini inasemaje jambo kama hili inapotokea. Kwa hivyo ukiwa na jambo lote, walimu wako watakusikiza na mtaitatua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awapatieni elimu yenye manufaa.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape elimu yenye manufaa.
Amin.
Na waliokuwa na fikra kama hii ambayo ni nzuri ya kuwapatia elimu, kupata sehemu ambayo ni nzuri ya watu kusoma, kufahamu dini yao, Mwenyezi Mungu awalipe duniani na kesho akhera.
Amin.
Walimu wetu wa Mwenyezi Mungu awajalie, awapatie hekima ya kuwapatia ni dini, na Mwenyezi Mungu atufahamishe dini sisi wote.
Amin. Amin.
Basi na tukutanishe na kipenzi chetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Narudi kwake kiongozi wa ratiba tueleze tunaelekea wapi. Salamu alaykum.
Mashaallah, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi tumepata nasaha nzuri sana kwa Sheikh Ishaq, yenye faida kweli kwetu. Sasa nitazungumza kidogo tu, nielezee historia kidogo fupi, kwa sababu kuna watazamaji wetu wanaweza fikiria Labda ndio muhadhara ndio tunaanza madrasa, labda tulikuwa hatuna madrasa. Hapana, madrasa tulikuwa nayo kama vile nilitangulia.